Katika kitabu cha Ayubu sura nile yake ya kwanza mstari wa 19 hadi 22, lakini pia mwingine atasoma huyo huyo Ayubu sura ile yake ya pili na mstari wa 10,
Tunasoma Ayubu sura ya kwanza mstari ule wa 20,
wa 19 hadi 22.
wa 19 hadi 22 unaosema: Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani,
Ndiyo. Mara upepo wenye nguvu ukajitokeza upande wa jangwani,
ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne,
ukaipiga ile nyumba pembe zake zote nne,
nayo ikawaangukia hao vijana
nayo hiyo nyumba ikawaangukia vijana wote wa Ayubu waliokuwemo ndani.
nao wamekufa.
Biblia inarekodi kwamba Ayubu alikuwa na watoto 7 wanaume, lakini pia na wabinti watatu. Ukifanya hesabu ni watu 10. Wote walikuwa ndani wakisherekea, na upepo ukatoka upande wa jangwani ulio na nguvu ukaangusha ile nyumba, na watoto wote wa Ayubu wakafariki siku moja. Tena kwa saa moja watoto 10 wakafariki. Ninakumbuka kuna wakati tulikuwa tumetoka kwetu tunaenda kwenye mkutano wa Injili pale Abombe. Tulipofika ile sehemu wanaita Ngole, kama Ilela Sava. Tukafika ile sehemu wanaita Ilela, pale kuna mama ambaye amefisha watoto wake 4, walipewa sumu katika chakula, walipotoka shuleni wote wanne wakafa. Nilipomuona yule mama alikuwa hana sura kwa sababu ya mateso. Sasa kumbuka, Ayubu amefisha watoto wake 10 kwa saa moja, wote 10 wakafanya nini? Wakafariki. Endelea.
Na mimi peke yangu nimepona,
Amepona mtu mmoja tu ambaye alikuwa si mtoto wa Ayubu, alikuwa ni mfanyakazi wa Ayubu. Huyu tu peke yake ndiye amepona, ili kuja kumwambia Ayubu habari iliyotokea.
mimi tu kukuletea habari.
Mimi tu kukuletea habari, lakini wengine wote wamefariki.
Ndipo Ayubu akainuka,
Ndipo Ayubu akainuka,
akalirarua joo lake,
akalilarua joo lake,
kisha akanyoa kichwa chake
kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini
na kuanguka chini na kushujudia.
na kusujudia.
Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu.
Ayubu, kulikoni kumlaumu Mungu, kulikoni kusikitika na kile kilichomtokea, Ayubu akasema kwamba mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, na tena nitarudi uko niko uchi. Jina la Bwana na libarikiwe. Sijui kama wewe wakati unapokuwa katika shida, unapokuwa katika mateso, kwamba unachukua nafasi ya kumbariki Mungu. Soma sura ya pili mstari wa 9 hadi 10.
Tunasoma Ayubu sura ya pili mstari ule wa 9 mpaka 10, nasema, ndipo mkewe akamwambia,
Ndipo mkewe akamwambia,
je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako?
mpaka sasa unashikamana na huu utakatifu wako?
Mkufuru Mungu ufe.
Mkufuru Mungu na wewe ufe.
Lakini yeye akamwambia,
Lakini Ayubu akamwambia mke wake,
wewe wanena kama mmoja wao
unanena kama mmoja wao wanawake wapumbavu wanenavyo.
wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu,
Je, tupate mema tu katika mkono wa Mungu, tusipate na mabaya?
nasi tusipate mabaya? Katika mambo yote hayo
Lakini katika mambo yote hayo
Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake.
Ayubu hakufanya dhambi wala hakuweza kumkufuru Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Najua ni jambo lililo na uzito, ni jambo ambalo mna changamoto kusema kwamba unapokuwa katika matatizo, unapokuwa katika shida, utambue kwamba katika hiyo shida niliyo nayo kuna mpango wa Mungu. Wakristo wengi tunakaa tukilaumu. Watu wengi wanakaa wakilaumu, kwa nini mimi nipate matatizo tu? Kwa nini mimi nipate shida tu? Na ndivyo ilivyokuwa hata kwa marafiki wa Ayubu. Wakati walipomwona Ayubu ameanguka katika shida, ameanguka katika mateso, marafiki wake wakaja wakaanza kumwambia Ayubu, mkane Mungu wewe, kwa maana kama Mungu angekuwa anakujua, kama Mungu angekuwa anakuthamini, kama wewe ungekuwa uko upande wa Mungu, Mungu asingekubali uingie katika shida kama hii. Maneno kama haya yanatujia mara kwa mara. Wakati tunapokuwa katika shida, wako wengi ambao wanatujia kutuambia kwamba Mungu hayuko pamoja na wewe, kwa sababu kama Mungu angekuwa pamoja na wewe usingeweza kupata shida kama hii. Bwana tuhurumie sana. Lakini neno letu la leo ni kutambua makusudi ya Mungu katika matatizo ulionayo, kwamba ndani ya haya matatizo mna kusudi la Mungu na wema wa Mungu ndani ya matatizo niliyo nayo. Amen, amen. Ayubu akamwambia mke wake, je, katika mkono wa Mungu wewe unatarajia tupate wema tu, tupate mema tu, tupate mema tu, tusipate pia na matatizo, tusipate pia na majaribu, tusijaribiwe? Wewe unategemea wema tu. Jana tu, hiyo jana, hiyo jana, sio mbali, hiyo jana nilikuwa ndani, nikaenda kuitwa kwamba kuna mtu anataka kukusalimia. Nikatoka nikakuja. Sasa huyu mtu aliponiona akasema, ah, umegonda sana. Akasema niko mgonjwa tangia mwezi wa 4 mwaka jana mpaka sasa hivi naendelea na kuumwa. Akasema ni wewe tu, uko vile tu, nina mtu anaweza kukusaidia wewe, ni kupeleka jina tu. Nikawa tu ninamsikiliza anaongea anaongea, basi akamaliza akaenda. Yaani watu wengi hawajui kwamba katika mkono wa Mungu tunapokea neema na mateso pia. Kuwa Mkristo sio kinga ya kutokupata matatizo. Kuwa Mkristo sio kinga ya kutokujaribiwa. Kwanza ile siku tu ulipompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hapo ndipo ulipoingia katika matatizo. Maana shetani halali. Katika kitabu cha Yakobo anasema kwamba shetani ni kama simba anayenguruma kila siku, anazungukia nyumba za Wakristo ili aweze kutujaribu, aweze kututesa. Lengo lake ni moja, kwamba sisi tusiweze kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni kwa nini Wakristo tunapata matatizo? Kwa nini Wakristo tunajaribiwa? Kwa nini tuko katika shida kila leo? Tumemkosea nani? Tuna sababu karibuni 6-7 hivi, lakini kwa siku ya leo naomba niongee 3. Wiki nyingine tutakuja kumalizia. Sababu ya kwanza inayotufanya Wakristo tupate matatizo, kwamba tunapata matatizo kwani mateso ni kanuni ya kumfuata Kristo. Sisi tunapata matatizo, tunapata shida, tunapata majaribu kwa sababu kumfuata Kristo ni kanuni ya kupata matatizo. Kwamba kanuni ya kumfuata Kristo ni lazima upate shida, ni lazima upate matatizo. Yesu mwenyewe anasema si kuja kuleta amani, lakini nimekuja kutangaza vita, nimeleta upanga. Kwa hiyo kila Mkristo Lazima ujiandae katika matatizo yako, lazima ujiandae katika shida. Hiyo ndiyo kanuni ya Ukristo. Hauwezi kukwepa shida. Msomaji, soma Injili kama alivyoandika Mathayo sura ile yake ya 16 mstari wa 24 hadi 25, na mwingine atatafuta Luka sura ya 9 23 hadi 25.
Mathayo 16
16 24 hadi 25.
24 hadi 25 inasema, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake,
Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake,
mtu yeyote akitaka kunifuata
mtu yeyote akitaka kunifuata mimi, hatua ya kwanza ni lazima ujikane.
na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake.
Simama kwanza. Hatua ya kwanza ni kwamba ujikane. Shaona jinsi ulivyoshaona, ulimwengu mzima unakujua kwamba wewe ni Shaona, si ndio? Na wewe mwenyewe unajijua kwamba wewe ni Shaona. Lakini sasa Yesu anasema hivi, unapotaka kumfuata lazima ujikatae wewe. Yesu alikuwa na makusudi gani wakati anasema neno hili? Kusudi kubwa la Yesu ni kwamba unapomfuata Kristo umwachie yeye aweze kukutawala, aweze kukuongoza. Lakini kama ukijifanya wewe kuwa wewe, haujajikataa, hautakubali kuongozwa na Kristo. Na Biblia inasema kwamba wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Sema amen. Hatua ya pili, soma msomaji.
Ndiyo tunasoma hatua ya pili, ajitwike msalaba wake.
Ujitwike msalaba wako. Tunapoeleza habari za msalaba, tunasema mateso, tunasema dhiki, tunasema kujaribiwa, kwamba mtu yeyote anayekubali kumfuata Yesu uwe tayari kubeba msalaba wako, uwe tayari kubeba majaribu yako, uwe tayari kubeba matatizo yako, ndipo sasa uje umfuate Kristo. Kwa maana kwamba kanuni ya kumfuata Yesu ni kubeba matatizo yako. Amen, amen. Kubeba matatizo yako. Ayubu alitambua, ndio maana akawaambia, je, katika mkono wa Mungu tupate baraka tu, tusipate na matatizo? Ayubu alijua kwamba hivi nilivyo mtu wa Mungu, ni lazima nikubaliane na matatizo, ni lazima nikubaliane na chochote kitakachoweza kunipata, lakini mimi kama mimi sitorudi nyuma. Amen, amen. Mwambie Yesu kwamba mimi sirudi nyuma. Hata kama ningeweza kuwa katika shida, ningeweza kufisha watoto, lakini mimi sirudi nyuma. Ninasonga mbele. Kwa sababu kuwa Mkristo ni kukubali matatizo, ni kukubali shida, ni kukubali majaribu yako. Ndio maana utaweza kuwa Mkristo. Ndio maana mimi nina lugha kusema kwamba hatuko ndani ya Ukristo ili kwamba tuwe tunatendewa mema tu, kwamba siku zote tutendewe mema. Jitayarishe pia katika matatizo. Jitayarishe pia katika magonjwa ambayo yawezekana hayakuishi. Ngoja nikwambie neno moja. Mtumishi Paulo alikuwa ni mtumishi ambaye alihudumu katika kazi za Mungu, lakini kufanya kazi ya Mungu haikumzuilia yeye kupata matatizo. Na alipomlilia Mungu, Mungu akamwambia kwamba neema yangu ya kutosha. Huo ni mwiba ambao utakuwa nao, lakini neema yangu yafanya nini? Ya kutosha. Amen, amen. Kwa sababu ya kuvumilia matatizo, kwa sababu ya kushinda, neno la Mungu linasema wakati tutakapofika mbinguni ndipo tutapanguswa machozi ya shida. Hauwezi kupanguzwa machozi ya furaha, tunapanguzwa machozi ya shida.
Kwa sababu tuliweza kuvumilia. Jua kwamba palipo uvumilivu kuna na kile cha kuvumilia. Hauwezi kuwa mvumilivu kama hakuna cha kuvumilia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo lazima tujue kwamba unapokuwa Mkristo umeajiri shida, umeajiri matatizo, umeajiri kujaribiwa. Sababu ya pili, leo nimesema nitazungumza chache tu kwa sababu tutakwenda kilioni hivi karibuni. Sababu ya pili, majaribu au mateso ni kipimo cha imani. Matatizo au majaribu au shida tulizo nazo ziko kwa sababu ya kupima imani. Imani yako lazima ijaribiwe. Imani yako lazima ionekane ni imani, ni ndani ya mateso, ni ndani ya shida, ndipo utaweza kukamilika. Mwimbaji wa nyimbo za wokovu anasema kwamba Mkristo ukamilika katika nini? Katika matatizo. Hebu tusome katika Ayubu ile sura yake ya 19 mstari wa 25 hadi 27. Ayubu 19 mstari wa 25 hadi 27.
Tunasoma Ayubu 19 25 mpaka 27.
Ndiyo.
Lakini mimi najua ya kuwa
Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yuko hai,
mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi.
na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa namna hii,
Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu,
lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu.
nitamuona Mungu. Nami nitamuona mimi na nafsi yangu,
Nami nitamuona mimi, wala sitaambiwa habari zake na mtu mwingine.
na macho yangu yatamtazama,
Na macho yangu yatamuona Kristo, wala si mwingine.
wala si mwingine. Mtima wangu unazimia ndani yangu Eden.
Mtima wangu unazimia ndani ya moyo wangu. Mateso niliyo nayo yako mengi, lakini pamoja na mateso ya Ayubu kuwa mengi, Ayubu alisema kwamba ninakuwa na mteteaji wangu. Sema amen. Nina mteteaji wangu ambaye yuko hai, na hata kama mwili wangu utaharibika namna hii. Oh, haleluya. Mimi ninaamini kwamba nitamuona kwa macho yangu. Marafiki zake wa Ayubu waliweza kumshawishi, waliweza kumtukana, waliweza kumtendea mambo ambayo hayastahili ili kwamba apate nafasi ya kumkufuru Mungu. Lakini katika imani ya Ayubu alisema, nina mteteaji wangu yuko hai. Amen, amen. Hata kama hautapona leo, hata kama magonjwa uliyo nayo yatakufisha, utakufa, lakini katika imani ndani ya Yesu Kristo tunaamini kuishi tena. Amen. Tunajua kwamba tutamuona sisi. Sijui wewe, watu wengi wanapokuwa katika matatizo ashanjiba la mitaji. Nge Mungu tanabele anabele ikine tanalo acheni bibino, utapata mateso tu. Amen, amen. Jiandae katika mateso. Ukilishi tutabutu baleshe angatule mungila mibubakana. Ninakumbuka wakati tulipotoka tunakuja tunakimbia, tulipokuwa ndani ya bahari katika mtumbwi ile wanaita boti, kama mbele elo asingeonekana, Delila asingeonekana, na wale wengine watoto wawili waliofia kambini wasingeonekana. Tungefariki mimi na jamaa yangu yote na mke wangu wote tungefariki. Sasa wakati tunakuwa katika msukosuko wa bahari, Mawimbi yamekuwa mengi. Mimi nilikuwa nimekaa kwenye kichwa cha boti hivi nikiwa ninawatazama wengine kule kama vile chini. Niliona wakati ule na wale ambao sio Wakristo na Wakristo wakati ule wote wakaanza kuimba wimbo, wote watu wana iyangana kabisa, na mimi nikawa nawaangalia tu hivi, kasema ndi wewe wakati wa matatizo tu ujue mwenyewe mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana wakati mwingine sisi hatuwezi kuwa na amani, kwa sababu tukiwa na amani tutamsahau. Lakini wakati tunapokuwa katika shida tunajua kumtegemea Mungu. Na Mungu anapenda sana sisi tumtegemee. Jina la Bwana libarikiwe. Wamama wanapokuwa mimba ndio wanajua sasa chumba cha maombi. Sinasema sawa hivi? Tanachelewa emu yomba ya maombi. Programu chose cha maombi icho mai. Munu ingano ya wa Shaon. Munu ingano ya wa Musa. Yes. Munu ingano ya Wandele. Atakapokuwa tu amezaa, wana vyombo vya maombi kwa heri. Unaona hiyo? Noye wa Baba Juma. Hata hiki kama Baba Juma tale muomba umakalama mwene omba. Icho oyanos. Icho oyanos. Ewe ngama mo etebyako o byalola ewe ini nikiona tu. Ole mo walo tochiba nnobe waonyi bwana beni. Jina la Bwana libarikiwe. Nani aliyekuponya? Nani aliyekuponya? Sasa wewe umepona sawa, lakini umeponyeshwa na nani? Kwa sababu Bwana anataka katika kila jambo tumrudishie nini? Utukufu. Lakini wewe umekwenda kuponywa na shetani. Na ocho mwana wawe wose wobuta, owe mtu wa shetani. Sinasema sawa hivi? Ni sawa. Wakilolonda chemi bafumu ba owa chemi. Ocho mwana ale wa shetani. Tashioko elusuku atalo. Na masuku moto mbele o andi sumbu wa besana. Ocho mwana ukilo enda wa uishi mwene ba. Amen, amen. Lakini Ayubu alimjua kwamba pamoja na matatizo niliyo nayo, ninajua mteteazi wangu yuko hai. Amen, amen. Tumalizie na hili, inasema kwamba mateso yetu yanatimiliza yale yaliyopungua katika mwili wa Kristo. Kwamba mateso tuliyo nayo, shida tulizo nazo, majaribu tuliyo nayo yanatimiliza katika yale yaliyopungua katika mwili wa Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Soma Kolosai sura ya kwanza mstari wa 24 hadi 25.
Tunasoma
Kolosai sura ya kwanza mstari wa 24 hadi 25.
Wakolosai sura ya kwanza
Mstari wa 24
mstari wa 24 hadi 25 nasema, sasa nayafurahia mateso niliyo nayo kwa ajili yenu.
hadi 25. Paulo anasema kwamba ninayafurahia mateso niliyo nayo. Ni jambo ambalo linaleta changamoto. Mtu ukiwa katika matatizo, ukiwa katika shida, lakini bado unasema ninafurahia mateso niliyo nayo. Ni imani ya namna gani? Tena Paulo anasema furahini siku zote katika Bwana. Tena anasema furahini. Barua hiyo Paulo ameiandika akiwa katika kifungo chake, akiwa katika mateso yake, lakini bado anawaambia watu walio huru kwamba furahini katika Bwana. Tena ninasema furahini. Kwa Wakolosai anasema ninafurahia mateso niliyo nayo. Oh, Endelea.
Tena nayatimiliza katika mwili wangu yale yaliyopungua.
Ninayatimiliza kusudi la kufurahia mateso niliyo nayo. Ni kwamba ninatimiliza mateso yale yaliyopungua katika mwili wa Kristo, mimi ninafurahia kuyatimiliza. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na ndio maana Wakristo ni lazima tufurahi wakati tunapokuwa katika mateso. Ni kwamba tunafurahi kwa sababu tunatimiza katika yale yaliyopungua katika mwili wa Kristo. Wakati mmoja nilikuwa nimetoka pale nyumbani kwetu Lweba, ninajielekeza kwenda Nundu. Sasa nilipokuwa njiani, ilikuwa karibia tufike pale Walolinda, wale wanaojua Walolinda Ichwa. Nikakuta kijana mmoja, ni wale ambao walikuwa wanaenda wanahubiri usiku, anapaza sauti usiku anahubiri. Nikamkuta yuko njiani, nikampokea ile begi yake, tukaenda wote pamoja. Sasa tulipofika pale kwenye mto wa Lusenda pale upande wake wa pili, maana tulikuwa tumeshavuka mto wa Lusenda hivi, tukakuta pale kuna kundi kubwa la Waislamu, sijui walikuwa wametokea sehemu gani sijui, maana tumewakuta wako njiani. Yule kijana ambaye ni mwinjilisti akaanza kuwahubiria Waislamu, kuambia muache Muhammad, mtakwenda motoni, muache huyo muje kwa Yesu. Wakatokea vijana wawili pale kwa Waislamu pale, wakaanza kumtishia kumpiga mankumi. Bwana tusaidie sana. Na mimi ambaye nilikuwa msaidizi wake nikawa nimejitenga kando kidogo. Nikasema anoto wa mankumiana. Lakini kwa bahati miongoni mwa wale Waislamu alikuwepo mzee mmoja hivi. Mungu akampa hekima akasema kwamba mule iko mbaya we. Mule iko mbaya. Lakini yule kijana hakukimbia. Pamoja na kwamba walikuwa wanamtishia kumpiga mangumi, lakini yeye hakukimbia na wala hakufunga kinywa. Alikuwa tu anapasha habari njema. Kwa nini? Kwa sababu mateso ambayo angeyapata ni yale yaliyopungua katika mwili wa Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unapokuwa katika kuhubiri Injili, matatizo tunayoyapata ni yale yaliyopungua katika mwili wa nani? Mwili wa Kristo. Usifikiri kwamba kwa sababu tunaenda kuhubiri kwamba katika safari yetu haiwezi kutokea matatizo. Lazima yatokee. Sema amen. Lazima yatokee. Nakumbuka mwanafunzi mwingine mmoja wetu ambaye tulikuwa tunasoma naye, alikuwa amefuga mbuzi. Na ilikuwa kawaida yake mbuzi wakizaa anatoa mbuzi mmoja ya limbuko kwa kanisa. Alikuwa akifanya hivyo mara kwa mara. Lakini pamoja na hiyo, mkono wa shetani ulikwenda kugusa mbuzi yake. Akajikuta asubuhi mbuzi wake wote wameenda, wameibiwa. Akararua nguo akasema, kwa nini hii Mungu ili nicho otangila kila wakati numbakalo embo chichani chai andi ni nsole au. Akashindwa kuelewa kwamba mateso tulionayo katika Kristo ni yale yaliyopungua katika mwili wa Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndiyo maana baada ya Mungu kutambua kwamba sisi tunayo mateso, ameandaa kitambaa kule mbinguni cha kupanguza machozi yetu. Biblia inasema kwamba malaika watauliza hawa wametoka wapi? Hebu sijui kama hapa kuna mtu ambaye malaika hamjui hapa. Sisi sote tunajulikana na malaika kwa sababu mara nyingi malaika wanakuja kututembelea. Lakini siku tutakapofika mbinguni, malaika waliokuzoea, malaika watakusahau.
Watauliza swali pamoja na wale wazee 24. Watauliza, huyu Tabisha ni nani huyu? Sema amen. Huyu ni nani na kwa nini yuko hivi? Maana miili yetu siku ile itakuwa ni miili ya kutisha. Ni miili ambayo malaika hawana. Amen, amen. Maana Biblia inasema kwamba sisi haijadhihirika bado jinsi tutakavyokuwa. Itakapodhihirika ile siku tutafanana na Yesu kama vile alivyo. Malaika hawana mwili wa Yesu. Maana wao ni viumbe walioumbwa tu katika moto. Lakini Yesu ni wa milele, hana mwanzo wala hana mwisho. Kwa hiyo sisi ambao tuko ndani ya Kristo tutavikwa mwili wa Kristo. Na ndio maana malaika watatushangaa, watauliza hao wametoka wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu ya kustahimili matatizo, tutavikwa miili mipya. Tutakaa pamoja na Kristo milele. Yesu atawajibu kwamba hawa wametoka katika ile ziki ya dunia, wametoka katika majaribu ya dunia, na sasa wako hivi kwa sababu ya damu ya msalaba. Bwana Yesu atusaidie sana na Bwana atubariki. Amen.